Ni habari kwanza.
Okay, na mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, leo niko na mmoja ya wasanii ambao enzi zetu sisi tunakuwa, jina lake lilikuwa masikioni mwetu kila saa lazima tulisikie. Popote ambapo tunapita tulikuwa lazima tusikie nyimbo zake ambazo zilikuwa zinapigwa. Moja wapo nyimbo maarufu labda ilikuwa ni Anita pamoja na nyimbo nyingine nyingi sana ambazo zilikuwa zina make headline na zilikuwa zinafanya vizuri kipindi hiko. Na si mwingine bali niko na Tonya Business.
Niambie brother.
Mambo vipi bro?
Poa sana, niambie.
Bana, it's a long time. Nikikuita Legend kwenye game ya Bongo Flava nitakuwa nakosea kabisa.
Hapana, ukosei. Ni heshima.
Ni heshima ambayo umeweka. Kiufupi, wewe unaizungumzaje kwa sasa game ya Bongo Flava?
Game nzuri na tunaenda vizuri, mipango kila kitu inaenda sawa. Na kikubwa ambacho kinafurahisha ni kwamba tunapata heshima au tunapata ukubwa sasa wa muziki, kwa maana makampuni, watu ambao hawapendi, wawekezaji wamekuwa kwa wingi.
Mimi nataka kujua Matonya ametoka kwenye familia aina gani?
Matonya ametoka kwenye familia yenye discipline, namshukuru Mungu alhamdulillah. Mafunzo ya baba na mama nimeyapata, japo baba ametangulia mbele za haki, mama bado yupo, lakini anaendelea kunishika.
Ila mama bado yupo.
Hata asubuhi tumejaribu kuongea vitu vichache, kwa hiyo niko naye karibu sana. Kwa hiyo familia alhamdulillah, nashukuru, lakini sio familia kubwa ambayo ni familia ambayo sisi wenyewe tunajaribu kuisukuma pia na kuiweka kwenye level nyingine, Mungu kadri anavyotupa nafasi kwenye kazi zetu.
Aha. Matonya anamiliki nyumba ngapi mpaka sasa?
Matonya ni vibaya kuongelea sana, lakini Matonya hana nyumba chini ya 3 4.
Chini ya tatu, na zote ziko Dar es Salaam.
Yeah. Mbili ziko Dar es Salaam, moja iko Tanga, moja iko Kenya Nairobi, Kitengela.
Aha.
Yeah.
Kitengela. Watu wengi sana wanapenda kuweka yani wanapenda kuweka maisha yao kwenye public. Matonya tumeona ni mtu ambaye kidogo hata hizo nyumba ulizoniambia nilikuwa sijui kama unazo. Yani wewe ni mtu unazungumziaje kuhusu kuweka vitu vyako public? Is it good kwa msanii kuweka kila kitu ambacho anakipata anakiachieve kwenye public au ni vibaya?
Kidini sisi hatutakiwi, kwa sababu wanasema kuna husuda na nini, vitu kama hivyo vya maelewa. Kwa hiyo hatuamini sana, lakini kidini wamesema sio nzuri. Hata unapotoa sadaka mkono wa kulia wa kushoto unatakiwa usione, na ni mwili wako mmoja. Lakini watu wengine kama hivi tunavyojizuia kuto kusema mara kwa mara, pia mara moja moja tunahitaji tuseme. Tukisema unampa chachu yule mwenzako wa pembeni ambaye amerelax kwamba da, mimi sijamaliza hata nyumba yangu moja, mwenzangu ana 5 6.
Ambaye alikuwa amerelax.
Kwa hiyo anaongeza spidi, kumbe anatakiwa kujenga nyingine. Kwa hiyo mengi zaidi tutamwachia Mungu, lakini tunaishi kwa imani kubwa sana kwenye dunia.
Aha. Ya kipindi mimi nakuwa enzi wakati nakuwa nilikuwa nasikia sana Matonya, nilikuwa natamkwa sana ukiachana na sasa hivi. Nini shida ya jina la Matonya la maarufu zamani sana kuliko sasa hivi? Wakati umesema muziki wa Bongo Flava hata kwa kweli pia umekuwa
Sijajua kama ni limekuwa, kwa sababu mimi naamini kabisa tukishapanda tunategemea mavuno, na ukipanda maana ya kutengeneza jina lako zuri, basi litaendelea kuishi miaka yote, kwa sababu kama unavyoona kwa mazuri, kwa kazi ya Mwalimu Julius tunamkumbuka mpaka leo, kwa kazi nzuri ambazo zimefanywa na malegend wetu, kusema Msondo Ngoma nani, mpaka leo tunakumbuka. Kwa hiyo na wewe nafikiri fursa hii umeniona tu mara moja ukaomba interview, ni kwamba bado Matonya yuko pale, lakini labda kwenye masuala ya utoaji wa ngoma ndo nimepunguza kiwango.
bado yumo mwenye akili za watu. Okay, nini kimekufanya saizi Matonya uache kutoa ngoma au kiwango cha kutoa ngoma kipungue?
Cha kwanza ni fursa ambayo tumeipata ya watu, rasilimali watu, amini utajiri wa watu ambao kila mmoja anataka kuwekeza kwa Matonya. Sasa nimepata biashara tofauti tofauti, kidogo zinanila muda wangu kwenye upande wa muziki, lakini hili limekuwa swali la kila mahali. Kwa hiyo nalifanyia kazi, na sasa hivi kama unavyoona pia niko kwenye project mpya ambayo itatoka soon.
Toka soon. Kwa hiyo Iringa ni project imekuleta.
Yes, ni project.
Unahisi Matonya mziki bado unakudai au wewe unaudai mziki?
Sina jibu sahihi, lakini bado niko kwenye mapenzi na muziki, na muziki pia unanihitaji. Kwa hiyo sisemi kama unanidai au naudai, hiyo kidogo itakuwa ni ngumu, swali ngumu kwangu, lakini tunaishi nao.
Unaishi nao.
Yes.
E bana, mziki wa Bongo Flava umekuwa, lakini sasa hivi game ya Bongo Flava imekuwa ikizungumziwa na actually saizi walikuwa wawili, Sasa tunazungumzia wasanii watatu, Ali, Diamond, Konde Boy. Inaku affect, inakupa hasira yoyote?
No, haini effect. Yale ni maambukizo yetu ambayo tumewaambukiza na tunawasimamia bado mpaka leo kwa kufanya vitu vizuri, na wao wanaiga kutoka kwetu.
Aha.
Kwa hiyo hainidhuru. Yes, wao wanajifunza kupitia sisi.
Haikudhuru kabisa, au sio?
Kwa hiyo kama sisi tunatakiwa tufurahie hayo mazao.
Mnafurahia mazao ya vijana wenu sasa.
Yes.
E bana, tumezoea kukuita Matonya. Hivi Matonya ndo jina lako halisi ambalo liko kwenye vyeti kabisa?
No, mimi naitwa Ramadhan Saif Shaban na jina la kazi ndio Matonya, lakini pia mimi ni mkazi wa Tanga, nimesoma pale primary school Mkwakwani Tanga, nimesoma Sahari Secondary School Tanga, alafu makazi yangu na biashara zangu nilirisi kutoka kwa mama Tanga pia.
Kwa mama Tanga pia.
Kwa hiyo baada ya hapo uchakarikaji, ukuaji wa kila siku, kutamani matamanio ya kile ambacho nastahili kukipata, nikakimbilia Dar.
Aha, kwa ajili ya kutafuta mziki. Hivi Matonya ameoa au bado?
Hilo kidogo nisingependa niliongelee kwenye upande wangu wa kibiashara.
Ah, kwa upande wa biashara.
Lakini nina familia na nina mtoto mmoja anaitwa Imran.
Okay, na umesema una mtoto na una familia, ila kwenye ndoa kidogo tusizungumzie. Nje ya mziki Matonya anajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali mdogo. Mjasiriamali mdogo ambaye napenda sasa kununua vitu fulani fulani vichache kama magari, alafu kuyaingiza tena sokoni. Lakini napenda pia kujihusisha na biashara za manyumba. Naweza kuwa na sehemu nikainunua alafu nikaitengeneza nikaisukuma. Napenda kujihusisha na biashara ambazo naziona hazitanisumbua, kwa sababu nilishafanya biashara nyingine zikanitumbukia ndani, zikanimaliza sana pesa.
Biashara zina aha,
Kwa hiyo sasa hivi nimehamia kwenye mfumo huo kwa sababu ni biashara ambayo nimeizoea, nimefanya kwa muda sasa.
na haikuumizi. Hivi Tonya, kuna kipindi ambapo zilikuwa zinaenea skendo kwamba Matonya ni mlevi kupindukia, ikafika kipindi kwamba kuna kipindi ma video queens fulani hivi waliripoti katika kituo fulani cha redio kwenye segment fulani kwamba Matonya ni mlevi, lakini pia akalewa kiasi kwamba tukaanza kuirekodi naye video, akataka aziachie na nini kwa kuwa hujawalipa pesa zao. Is this true?
Wameziachia?
Hawakuziachia.
Basi ni uongo.
Aha, kwa hiyo ilikuwa haina ukweli wowote.
Ni uongo. Matonya ameharibiwa vitu vingi sana na watu, lakini sio mjibishanaji, kwa sababu unajua mimi siko kwenye dunia ya mashindano. Sasa hivi kutaka kushindana na mtu ni wewe ambao utaharibikiwa. Matonya ni huyu ambao unamuona, unaongea naye, kama ni mnywaji au ni mlevi, inaeleweka, umeelewa. Mimi napenda kutoka out mara kwa mara, lakini kwa nafasi, umeelewa. Kwa ajili sometimes kazi zangu zinaniruhusu, washikaji zangu wengi wanakuwa, shughuli zetu tunafanya sehemu ambazo ni kama sehemu za starehe mara nyingi. Kwa hiyo lazima niwe karibu nao, na mara nyingine sio mtokaji kabisa. Mimi ni mtu anaonijua, mimi napenda sana movie, mazoezi na kulala sana kushinda nyumbani.
Yeah, Roma Zimbabwe ni mtu ambaye kupitia Twitter account alikuwa anaeleza machungu ya mziki wa Bongo Flava. Akasema kwamba sasa hivi watu na clubs na media zimekuwa wakipiga nyimbo za Nigeria kuliko nyimbo za Kitanzania. Je, ni kwamba wasanii ni mashabiki, ni kwamba unahisi wanataka mziki wa Kinigeria ama wasanii nyie ndo mnafanya mpaka sisi wana mashabiki tupende nyimbo za Kinigeria?
Swala lake ni zuri. Swala lake ni zuri kwa sababu anapigania muziki wetu uweze kusambaa kwa wingi zaidi. Lakini pia yako mapenzi ya watu binafsi ambao wanapenda hivyo vitu, huwezi kuwazuia, umeelewa. Lakini sana sana nita msupport Roma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ziko sehemu ambazo kazi zetu sisi hazipigwi, umeelewa.
Kabisa.
Kama Uganda, nishakaa sana Uganda, umeelewa, hazipigwi.
Uganda Bongo Flava ipigwi kabisa.
Wanapiga nyimbo zao tu, yani labda chache sana, na ukishika pale umeshika kwa watu wabishi sana. Nyimbo za Kiganda zinapigwa sana, ndio maana wenzetu wanakuwa na mashow kila siku pale Uganda, kila weekend makubwa. Lakini pia ukienda nchi za pembeni kabisa, kama tuseme ukienda hapo jirani pia Nigeria kwa wenzetu hapo, kazi zetu sio sana kupigwa, na tunafanya jitihada sana kufanya nao makolabu na vitu vingine. Kwa hiyo alichokisema ni kizuri ambacho kitaweza kutusaidia tuweke 80% alafu 20% kwa kazi za nje, itatusaidia kama wanamuziki wa ndani kupata biashara.
Unahisi labda pia vituo vya television hivi vinachangia kushusha kwamba mfanye nyimbo zenu zisipigwe sana, zipigwe za Nigeria zaidi,
Sitaki kuingilia kwenye biashara zao kwa sababu nao wamefungua kwa ajili ya biashara, ila tunafanya maombi kama maombi. Unajua ukitaka kuwa command ni kama umeweka pesa yako pale, wakati watu wale pia sometimes wanapiga kutokana na mashabiki nao wanaomba, unaelewa.
wanachokitaka?
Kwa hiyo wanakitaka hawezi kunyimwa, lakini tunafanya maombi. Nikichukua maneno ya Roma ni kama tufanye maombi sasa kwamba bana, ili tukuze mziki wetu mkubwa zaidi na kuleta heshima ndani ya Tanzania, basi tunaomba tupate 80%, 20% mtapiga mchanganyiko.
Okay, unahisi labda kwa sasa hivi tumeona mziki saizi umekuwa kutoka ule wa kuimba mpaka saizi umekuwa biashara actually.
Yes.
Saizi hata ni rahisi mtoto kwenda nyumbani kumshawishi mama kwamba mama, naimba mziki, yaani ile tafsiri ya uni imekuwa biashara sasa. Unahisi kwamba sasa hivi ukiwa na management kubwa labda ndio unaweza ukatoboa kwenye mziki?
Nani mimi?
Yeah.
Mimi mwenyewe mimi ni manager tosha.
Ni manager tosha, that means unajisimamia kazi zako mwenyewe.
Mimi sihitaji mtu. Hapana, mimi sihitaji mtu yote kuja kusimamia kwa sababu kila kitu naweza kumanage mwenyewe, hasa hasa tu tunahitaji kupata watu kwa ajili ya kuendeleza hii game vizuri. Ni uchukue watu wawili watatu ambao wanaweza kufanya mziki, niangalie naweza kuwasukuma namna gani, lakini kwa sasa hivi kuchukuliwa kwenda mahali mimi hapana.
Aha, wewe unabaki wewe kama wewe.
Yeah.
Vijana wengi sasa tunaona wanakimbilia kwenye record labels za watu wengine, na hata tumeona kwamba watu wengi wanawashawishi wasanii labda bana, ili utoke saizi mziki uko kwenye label fulani fulani na fulani. Unashauri nini hawa watu?
Kitu kizuri au kitamu na serikali ya kwanza ya ushindi inapatikana kwako binafsi. Tunataka tuone
Serikali ya ushindi, hem rudia hii point waisikie vizuri.
ni kitu kizuri cha kwanza au serikali ya ushindi inapatikana kwako mwenyewe binafsi bila kumtegemea mtu. Cha kwanza lazima ujue mimi ni nani, nataka kufanya nini na vitu kama hivyo.
Sawa.
Njia ziko nyingi sana za kupambana.
Sure.
Kwa hiyo nafikiri cha kwanza ukikiheshimu hicho, alafu kwenye ndoto zako likiwepo na hilo, lakini ukiwa tegemezi sana, baadaye kutakuwa na manyanyasiko, baadaye utakuwa hujielewi, utakuwa ni mtu wa kutaka kutegemea bila mtu fulani siwezi. Na hiyo kwanza ni dhambi hata kwa Mungu.
Kutegemea cha mwenzio
Kwanza muamini Mungu, cha pili serikali ya kwanza ya ushindi itoke kwako.
itoke kwako.
Kwa mimi nawashauri hivyo kwanza.
Au sio? E bana, so Matonya, free time, wewe ukiwa free, huwa unapendelea kufanya nini sana sana?
Mimi napenda kuchapa maji, mimi mtoto wa pwani.
Ah, kuogelea nini?
Kuogelea, kucheza mpira kidogo, japo sasa hivi mpira sio sana, lakini kuogelea, movie na vitu vidogodogo vile napenda sana.
Washikaji unawapa asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Na wapo asilimia nyingi, lakini naangalia wenye manufaa. Wako ambao hawana manufaa pia wananifundisha na wahitaji pia. Sitaki kuwaacha. Kwa hiyo sina ubaguzi kwenye hilo.
Unahisi washikaji wanaweza wakasababisha maisha yako ya kimuziki na maisha yako ya kiuchumi yanaweza karudi nyuma?
Hakuna. Ndio maana nikasema serikali ya kwanza ni kwako, kichwa chako mwenyewe. Ukiamua kujirudisha nyuma kwa sababu washikaji ni uzembe wako, wala usisingizie washikaji. Hawa wanaokurudisha nyuma, saa nyingine kuna vitu wanavifanya vibovu, ukivichukua vinaweza kuwa faida kwako. Kwa hiyo hakuna haja kudharau kichaa, kumdharau mtu ambaye hajasoma, amesoma sana au yuko mabenki ndio umng'ang'anie yuko serikalini. Hapana. Heshimu kila mmoja katika mzunguko wa maisha. Dunia yenyewe moja, tunapita pia. Kwa hiyo heshima nafikiri na busara zitakujenga vizuri sana, kung'amua ili zuri ili baya.
Aha. Tonya, umesema wewe ni legend, hata nikikuita legend sijakosea kabisa.
Bila shaka.
Mimi nataka unitajie labda wasanii watatu labda ambao unawakubali kutoka Tanzania ambao unahisi wanafanya vizuri na wanaiwakilisha Bongo Flava vizuri hata kimataifa pia.
Nandy, Dully Sykes na nani huyu mwingine ambao
Nandy ambao wanaiwakilisha pia Tanzania vizuri, wanaopeleka muziki wa Bongo Flava mbele.
sasa hivi tuko wengi, sasa hivi tuko wengi.
Aha.
Sasa hivi tuko wengi sana, huwezi kuwataja wengi, wengi sana.
Watatu labda ambao unawakubali au ambao wewe ukiamba wataja wanakuja kichwani mwako, idadi yoyote ile ambao wanakuja kichwani mwako ambao unahisi.
Tuchukue tu hii kwamba Tanzania sasa hivi wote kwa pamoja kilele cha burudani kiko mbali sana, bila kubagua mmoja au mwingine.
Umemtaja Dully Sykes hapo kwenye list. Dully Sykes tumeona ni mtu ambaye ana impact kubwa kwa Bongo Flava hivi sasa. Na je, do you mnasapotiana legends by legends? Sababu Dully Sykes na sasa ni legend huyu.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Tunasapotiana familia, Dully Sykes, TID, Q Chief, nani nani. Hii ni familia ambayo haijawahi kutupana hata siku moja.
Ni family. Q Chief wote familia.
Chief. Lakini sasa hivi kama ninavyokuambia kwa kina Nandy ambao pia wanafanya vizuri, wako mwanadada nani huyu mwingine Maua Sama, kuna huyu dada mwingine amekuja
Maua Sama. Mimi Mars. Zuchu.
Zuchu, kuna mabrother kadhaa wamekuja wazuri wa hip hop, kina Young Lunya, umeona
Na Young Lunya labda. Aha. Country Boy, Country Wizzy.
Country Boy, yes.
Aha, okay.
Unaona tuna watu.
Aha. Okay, so mimi nataka kujua saizi movement yako ya kimuziki imekaaje? Tutegemee nini kutoka kwa Matonya hivi sasa?
Mimi nafikiria leo Iringa, niko bado naangalia location hapa Iringa, lakini na kazi mpya ambayo nataka kushuti hapa. Nao ni ya moto sana, lakini tutachukua vipaji kadhaa, watu ambao wanavunja wale dansa wa kike tunahitaji kama 8, wa kiume 8.
Hapa hapa Iringa. Ah, dance sasa.
Kwa hiyo tunataka tufanye kitu na wao pia wapate nafasi ya kujitangaza mule kwenye video, kwa sababu tunaamini kabisa kwa nafasi niliyokuwa nayo ndogo sio kubwa vile, au kubwa vile sio ndogo vile, itaweza kuwatangaza hawa.
Kawainua wengine.
Kwa hiyo tuko kwenye mchakato, lakini tuna shoot video Iringa.
Aha.
Ya director amechagua kushoot Iringa.
Ha, sasa. Unaamini katika kufanya kolabo za kimataifa kinaweza kwa kutoa kimuziki?
Hapana, ni kuongeza tu upeo na nini, lakini sioni kwa sababu zimefanyika nyingi na sisi tumefanya nyingi, lakini hazina manufaa sana sana, tunawafaidisha wao kuwatangaza, lakini sio sisi. Kwa hiyo hili nalo pia ni tatizo.
Unaamini katika uchawi kwenye game ya Bongo Flava?
Uchawi siamini, lakini upo.
Upo.
Upo. Siamini, lakini upo.
Ushaushuhudia?
Nimeshuhudia matukio kadhaa, lakini siwezi kuamini, lakini upo, kwa sababu hata kwenye vitabu ulisema upo. Umeelewa, upo tangu enzi za wazee wetu. Kwa hiyo huwezi kusema haupo, lakini imani ndio inakutengeneza.
Kuna mtu aliongea, msanii wa kike ambaye ni alikuwaga video vixen pia Gigi, akasema kwamba maisha ya wasanii wana fake sana maisha kwenye mitandao, wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Is this really true?
Siwezi kumbishia kwa sababu mpaka amesema hivyo ameona wako watu wana fake maisha, na ni mbaya tuseme, kwa sababu wanaingiza watu kwenye matatizo makubwa, sababu mtu anataka kufake lakini afikii kile kiwango. Kwa kama ni mwanamke anaweza kafanya vitu vichafu kwa kununuliwa, au mwanamume akataka kuwa mwizi ili afike yale maisha anayoishi mtu fulani, lakini kumbe sio kweli. Kwa hiyo kama mpaka amesema, mimi simpingi, ina maana kuna kitu ameona.
Kuna kitu ameona.
Tujifunze kupitia neno lake. Yeah.
Aha. Mimi nataka kujua Tonya kabla hajaingia studio, vitu gani huwa anavizingatia, au kama hajachagua kurekodi na producer fulani, vitu gani huwa anavizingatia ili arekodi?
Cha kwanza mimi siku mbili kabla nakuwa sisumbui sana sauti yangu. Siku mbili kabla nakuwa sili vitu baridi sana, mazoezi hapa na pale, tangawizi, vitu fulani ambavyo haitaitesa sauti sana. Kwa hiyo hicho nazingatia. Cha pili, kabla sikuenda kufanya au siku naenda kufanya, nasali kidogo, Mungu anisaidie, maana ni bidhaa naenda kuipeleka kwa watu, walau ipate baraka zake kidogo. Kwa hiyo vitu vichache navizingatia sana.
Kabisa. Na producer kabla ya kumchagua unazingatia nini?
Nazingatia quality bila kujali huyu ni producer mkubwa au mdogo. Nazingatia beat kwa sababu naamini kabisa midundo pia ina matter sana kwenye mdundo. Pia natakiwa uwe mdundo kweli. Ukiweka melody unaweza ukapata kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo vitu vichache, quality ya kazi, usafi na nini, midundo, vitu kama hivyo, bila kujali kama huyu ni mkubwa zaidi au ni mdogo zaidi.
Aha. Ambayo iko sokoni sasa hivi ni pamoja na wasanii kutumika kufanya kampeni. Yaani sasa hizi serikali wanavyosema kwamba wanatumia wasanii. Do you think this is right kuwatumia wasanii kwenye kampeni afu wakishamaliza wanawaacha?
Sio serikali, CCM tunaipenda, tunaishi nayo.
Ya, kwa hiyo hamtumiki.
Wanaotumika watajua kama wanatumika. Mimi niko kwenye mapenzi na chama changu.
E bana,
CCM na vyama vingine ni kama Simba na Yanga. Wako ambao wako Yanga, wako ambao wako Simba. Umeelewa? CCM ni chama ambacho kimetulelea sisi, kimelea wazazi. Wengine wanaishi kwa mazoea, wengine wanaishi kwa sera, wengine wanaishi kwa miongozo ambayo tunaiona kwa macho kwamba kweli tatizo lipo, lakini tukiliongea ndani litakwisha.
Linaongelewa, linakwisha, chama kinakuwa kizuri. Kwa hiyo hakatazwi mtu kwenda kushangilia Chadema, wala hakatazwi NCCR Mageuzi, wala sehemu nyingine tofauti. Ndio maana mfano rahisi nilikupa, hata mimi nishawahi kuachwa na demu,
Ukatumiwa, yani unamaanisha?
nikatumiwa na mimi nikaweka nguvu zangu pale, kumbe mtu ana mapenzi sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kama mambo ya chama, unaweza ufanya kwa mapenzi, lakini kuna mtu mwingine mapenzi.
Mapenzi yako pengine pia
Sasa sisi tulichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunaishi nacho na kinafanya yale ambayo yanastahili kufanywa.
fanyika.
Wewe huoni kama, kwani wewe chama gani? Wewe huoni kama mambo yako vizuri au kuna tatizo?
Anyways, Professor Jay ni mmoja wa wasanii ambaye alilalamika kwamba aliwatumia, alijaribu kuomba baadhi ya wasanii wakamsupport ila wakamkazia kutokana wakiogopa na chama chenyewe kwa kuwa chama kiko madarakani. Binafsi labda Professor Jay alishawahi kukuface kwamba kumsaidia support kwenye kampeni yake?
No, hajawahi, na ni brother ambaye tunaheshimiana na anaheshimu maamuzi yake. Nimekuambia kila mtu ana serikali yake kichwani.
Ya kichwani, sure.
Kwa hiyo kumuingilia mtu, hata hao wanaosema tunatumika, hiyo ni dhana mbovu. Kumuingilia mtu kwenye mawazo yake, ukitaka umpangie afanye hichi, yeye anapenda hiki, hiyo kwanza ni uvunjifu wa nani.
Kabisa.
Yeah.
So Professor Jay sasa akikufuata akikwambia bana, I need a support kwenye kampeni zako,
Nitampa maelekezo yangu, nataka hivi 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 na hivi, tamsupport, haina shida.
ila utamsupport au sio? Bana, shukrani sana Tonya kwa muda. Bana, anaitwa Matonya na ulikuwa nami Peter Sawe. Kama huja subscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza, fanya kusubscribe hivi sasa ili uzidi kujipatia updates, information na vitu vingine kadhalika vingi zaidi ya hivi. Hii ni Habari Kwanza 2020. Nyuma ya kamera yuko mzee vizuri. See you next time.